Sawa.
Twende kwenye heka heka leo.
Bwana, heka heka imetokea maeneo ya Kigogo. Halafu Husna, huwezi kuamini, eneo ambalo limetokea tukio hili ndio ambako ilitokea heka heka inayofanana na hivyo hivyo ambayo imetokea miaka mingi. Husna, ile heka heka ya madede madede, unaikumbuka?
Naikumbuka.
Ehe, imetokea maeneo hayo hayo na heka heka inayofanania hivyo hivyo. Bwana, huko kuna msichana, sio niseme ni mwanamke, umri wa miaka 25. Mwanamke, wewe mjuzi wa mambo.
Miaka?
25, mwanamke anakuwa. Maana ana watoto wawili.
Tayari mtu mzima huyo.
Kama na watoto wawili mwanamke huyo.
Mwanamke huyo, ehe, amebaka mtoto mdogo wa kiume mwenye umri wa miaka 12.
Asante.
Tunasema amembaka ndio kwa sababu alikuwa anamwambia afanye naye hilo tendo.
Kamlazimisha.
Nafikiri naeleweka.
Alabrubuni.
Anamrubuni mtoto mdogo wa miaka 12. Sasa kilichotokea mpaka yule mtoto kuja kujulikana kwamba anafanywa hivyo vitendo ni baada ya mtoto kupata ugonjwa wa zinaa. Ehe, mtoto alipata ugonjwa wa zinaa, kupelekwa hospitali, daktari kwenda kumuona, kumpima, ndo akagundua kwamba mtoto ana ugonjwa wa zinaa. Daktari akauliza kivipi? Lakini ndio hivyo, jibu alikuwa halijapatikana. Baadaye mwenye mtoto ndo akaamua kumwambia mama wa nyumba ya jirani kwamba mimi dada, na alikuwa anamfanyia hivyo ni dada yake.
Wakazi.
Hapana, mtoto wa mama yake mkubwa anakuwa ndo alikuwa anamfanyia huyo mtoto wa yani mdogo wake tuseme hicho kitendo. Sasa msikilize mama akiwa anaelezea jinsi walivyokuja wakagundua.
Nilikuwa nakaa naye Mungu.
Kwa hiyo ulikuwa ukitoka ndo anafanya hivyo.
Nilisafiri muda huo, nilisafiri nikaenda nyumbani. Kwa hiyo nilivyomwacha na mtoto, yeye ndo akamuuliza mume wake.
Wewe mrangi. Jamani. Kwani ana wanaume?
Anaona kibao mpaka anahesabika, anakwambia jana nikijaza gari napeleka nyumbani narudisha tena narudi wapi?
Natulia hapa.
Yaani ugonjwa kama hivi tunamwona anajikuna anajikuna anajikuna. Yaani tangu nilivyosafiri vile nilivyorudi nikamkuta yule dada anameza dawa hizo. Sasa huyu dawa hizo za gono.
Dawa gani?
Sasa mimi ndo sijui kama dawa za gono, nikamuuliza huyu sasa hizi dawa anakunywa za nini? Akasema anaumwa, sijui anaumwa nini. Mimi ndo yule kutokujua hizo dawa za nini. Sasa mwezi uliopita huyu hapa nesi ndo akaanza kuumwa. Mtoto anajikuna, anajikuna nao. Tumpeleka hospitali alipopimwa, akaambiwa ndo ana gono. Kwambia gono, sasa tukatuuliza na mtoto mdogo kama gono atapata wapi? Na daktari mwenyewe kashangaa. Mtoto gono analipata wapi? Sasa zile dawa zopewa huyu na zile nilokutaka meza yule hivi. Sasa nikashtuka nikasema hizi dawa mbona alikuwa meza yule dada? Vipi inakuwaje hapa? Mtoto alianza kuumwa ule ugonjwa mawazo.
Wewe sasa.
Yeye mtoto anawaza, sijui kaniambukiza nao mama, nikamuuliza na mama akakuambukizaje?
Rwanda alafu.
Anao?
Wewe anaomba sio mchezo.
Yule anaogopeka kuchukua wanaume za watu. Anaogopeka kuchukua wanaume za watu, ndio huyu dada. Sasa sisi kinachotukera angefanya hivyo kwa wanaume za watu. Lakini mpaka mtoto, tena mtoto wa miaka 12, wapi na wapi? Eh? Wanaume wote waliojaa mjini hapa kuna masela kibao unatafuta wanawake kama yeye. Na ina maana kwa hali hiyo kitendo hicho ni cha uuaji. Aweza akakutana na mtoto wa miaka 12 akusudia kumpa malazi. Kwa sisi hiyo sisi imetukera.
Maana hata hizo dawa alikunywa hajamaliza dozi.
Hajamaliza
Akacheza dozi.
Hajamaliza dozi.
Hata jana tunaongea na bwanake, kuna bwanake amempata ni mtu anakaa huko Pugu. Kampangia hapo nyuma hapo. Ndio yeye juzi naongea anasema yeye ugonjwa wa kujikuna mnaita nao. Maana unaenda warudi hata juzi nimemnunulia dawa. Kwa hiyo ugonjwa huo ugonjwa hilo aliponi. Maana dawa amalizi. Ndio hivyo akipona kidogo tena anaenda kwa wanaume wengine. Yes, hamna, ni kumkomoa tu.
Mtoto mdogo wake.
Kwa hiyo anafika kufanya hivyo nini? Si makusudi kumkomoa mtoto mamake akome.
Hatari kabisa.
Tulivyompiga pale kakimbia kaacha na simu. Kwa hiyo simu yake tunayo.
Kwanza ana mtindo wa kuzoea wanaume za watu ovyo ovyo, kwa sababu sisi hapa yaani tupo huru, lakini ile kawaida ya kusema kumzoea mwanaume wa mtu, ile mazoea ya hivyo hatuna, yani ile salamu hivyo. Lakini anakuja hapa anajifanya mpira wa Yanga anaujua yeye, anabishana na wanaume za watu mpaka saa 4 na kikanga kajifunga hapa shingoni na vitu. Kwa hiyo hata wanaume basi ndani walishamjua yeye ni wa aina gani, yani mwanamke fulani hivi wa kujirahisisha. Walikuwa wameshamuelewa tayari. Unaona, na humu ndani yeye mwenyewe sisi tulikuwa tushajua kwamba nini, tumeshamuelewa wa aina gani. Lakini sasa swala ndio atembee kuna wanaume za watu wenye dhambi wenzie, sio kwa mtoto mdogo kama yale. Sisi hilo sisi limetuuma. Anaanzaje kumuingilia mtoto wa miaka 12 anakuwa na ujasiri gani wa kumtongoza msichana wa miaka 25 na amezaa watoto wawili? Alafu anamwambia kabisa mwenyewe nyinyi kama ungo yangu. Yaani yule atakuwa sio mzima kwa hali yake ile, ina maana yule kajitoa sadaka pe ugonjwa, yani anampa hela gani yule labda. Na kusema yule mtoto anaweza akamshinda nguvu yeye kusema kambaka, sio kweli. Kwa hiyo sisi tunaomba tu yani achukuliwe hatua huyu dada.
Ili iwe mwisho wake, kwa sababu sisi tumemchoka na mambo yake. Na kitendo cha unakaa na mtoto wa kiume kama wewe unampa sijui picha za ex aangalie mtoto.
Wakati umesafiri
Anamwekea picha za ngono na saa nyingine anachukua simu yake ile, yani anavua nguo zote akiwa anacheza muziki nini, kwa hiyo anampa amchukue video akiwa na nguo.
akiwa hana nguo,
Na hizo nyingine hivi naye akachukua picha za ex anamwekea yule mtoto, anamwambia angalia na mimi hivi. Hata hizo video zake hata watu kule kazini wanazo, akiwa akipiga akichoa akiwa anacheza, amchukua anatumia na watu.
na anamwambia ampake mafuta mwili mzima.
Ampaka mafuta, yani akitoka kuoga yeye mwenyewe anasema kwamba ananiambia nimfanyie massage mgongoni, ina maana akitoka kuoga vile ndo anachukua mafuta pake nifanyie massage huko mgongoni.
Haya.
Umeona mambo? Na hii inaonyesha tu kwamba yani mtu usimwamini mtu katika malezi ya mtoto wako.
Sio kumwamini mtu.
Huyu si ndugu yake huyu?
Na mama kasafiri kamwacha akiamini kwamba yuko
Unajua Gea,
Yuko na ndugu yake.
salama.
Umeona maneno, mtoto wa miaka 12 wa kiume. Alafu Gea, tumkumbuke na mtoto wa kiume.
Wa kiume anamrubuni kabisa.
Tumkumbuke. Na jamii inatakiwa ielewe ili swala. Watoto wote wanatakiwa kuchungwa na wote wako katika wakati mgumu.
Sana
Japo kuna shida sana wanadai kwenye kupatikana ushahidi kwa mtoto wa kiume.
wa mtoto wa kiume. Hata hili pia polisi wamesema, uko nasikia.
Kuna ugumu sana. Mtoto wa kike tayari iko wazi kwamba anapofanyiwa ukatili, amebakwa na nini, muaishe hospitali na bila kumnawisha wala nini, ushahidi unakutwa.
Anaonekana.
Lakini kuna shida sana kwa mtoto wa kiume kupata ushahidi, ndio.
Kwa mtoto wa kiume. Unakumbuka ile ya Morogoro eh? Hakimu anataka ushahidi, ushahidi haupo. Sawa, mtoto huyo amebakwa kivipi? Yani kiaje wa kiume? Havieleweki.
Mimi kwenye hili kwanza, yani ambaye mtu ambaye nampa tuhuma ya kwanza kabisa, mwanamke aloruhusu kukaa na mwanamke ndani ya nyumba yake wakati tayari ana watoto wawili, ambaye ndugu yake, kumwamini.
Mwanae mtoto wa dada yake.
Ndio anambia, ndio kumruhusu kumwamini mbio mbio kukaa ndani ya nyumba yake.
He? Wewe Mwijaku, unataka kuongea nini?
Hapo tutakaa sana. Kennedy kashafika.
Wewe ukae na ndugu zako.
Hapana, hapana.
Mbona unataka kutuchosha?
Ana watoto wawili tayari.
Hapo Kennedy ashafika.
Alafu unamwangalia hata umuelewi.
Kennedy amefika Mwijaku.
Picha yake umeonyesha tu hapa, ukiangalia tu picha yake sio kumkabisha kwenye nyumba yake.
Swala la kumuelewa sio kweli.
Kennedy amekwisha fika. Sijui tuko pamoja?
Kuna swala la ndugu.
Kwa sababu Mwijaku anataka kutuletea hoja ambayo itatufanya tukae afu haina mpango.
Anataka mbaki sana.
Alafu
Anataka
Na
yaani kwanza anachokiongea hata sijui kama yeye mwenyewe anakielewa.
afu tutakaa, afu atatuweka bila kuwa na sababu, unajua tuchosha kujadili kitu hicho.
mimi nakielewa vizuri.
Hicho nakuachia mwenyewe.
Jamani, kwa kweli.
Mimi sitaki.
Mimi
Ukiingia baadaye bwana kwenye YouTube channel
Mwache lakini aseme maoni yake.
naomba nitumie pia na mimi na ngoja.
ya Gea Habib, wewe ingia utamuona mama akiwa anazungumzia ukatili aliokuwa amefanywa mtoto wake. Baadaye kwa nafasi yako ingia kwa Gea Habib kwenye YouTube channel. Mwijaku tuache.
Wewe umeweka picha tu, mweke mzima akiwa mzima.
Na ni mweke mzima nani?
Usiweke picha huyu ambaye alifanya ukatili.
Wewe una mashaka na shida ya akili?
Hilo lazima niwe nalo. Na ndio maana nimwambia yule mama, nimeshangaa kampokea mbio picha yako ukimwangalia tu ulivyonionyesha.
Anaishi naye siku zote, ni mtoto wake, mtoto wa dada
Ndugu yake.
Hamjanielewa, sijakataa.
yake, na mama yake alifariki.
Tumsikilize lakini, tumsikilizeni.
Ukimwangalia tu dada, usimuonyesha picha hapa. Ukimwangalia tu lazima kuna kitu unaona kipo hakipo sawa.
Kitu gani bwana Mwijaku?
Ukimwangalia tu usoni hakipo sawa.
Hapana, mbona yuko sawa?
Ndio maana nimeshangaa huyo mzazi amewahi kumpokea mbio mbio. Lakini ukimwangalia kabisa hiyo picha yake.
Hapana, sio kweli jamani.
Yeah, yani bado unaendelea kutumia nguvu.
Mwacha tumie
Ngoja, yupo kwenye YouTube.
Ngoja nikuonyeshe. Kwenye YouTube hayupo.
Anayo picha.
Tulia, Gea, utanionyesha mimi, wasikilizaji hawaelewi. Yupo kwenye YouTube.
Kwenye YouTube hayupo.
Na atanipa mimi nitamposti.
Wewe usimposti. Wewe umposti umetumwa.
Siri watu washuhudie ninachoongea cha maana.
Au umeagizwa. Ana tatizo gani? Kennedy huyu hapa au Husna? Angalieni
Hayupo sawa.
Yaani mtu ukimwona unaweza kujua ana shida ya akili.
Yaani kwa sisi wazazi ukimwangalia tu.
kama yupo sawa, yupo. Huyu ana shida gani?
Ana.
Hana shida. Mpe
Wewe Kevin.
Nimuone.
Husna angalie, ana shida gani?
Hamna.
Mama fresh kabisa.
Tena mrembo.
Ukimwangalia hapana.
Nani?
Nyama nyinyi sio wazazi.
Yaani ngoja, wewe ulivyomwona umejua ana shida ya akili?
Ana tatizo hiyo. Huyu ana tatizo la nili.
Tutakaa sana.
Tutakaa sana
Nisifiche.
Kennedy, are you ready?
Mimi niko tayari.